Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is REBECCAH KAMAU and this is my YouTube channel. If you have not subscribed, please do so because the bangers are on the way coming. And don't forget to hit the notification bell because anytime I do upload, you'll be among my first notification. So today, nilikuwa nataka kusema nini? Oh, sorry. And for the returning subscriber, much love, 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 love from me. Just know I love you, I love you, I love you. Don't worry about the background. My baby is just next to me. And akona kahoma kidogo, but pray for him. I get recover soon. Msijali, huku kuna joto na hisi joto tu na sweat. But yeah, we must continue. So today, I saw this from the news. Just today. I will light the date, yeah, because maybe you're gonna see this video either tomorrow or maybe today. Yeah, I can still post today. Okay? Yeah. And hii nini, hii udaku niko nayo, Nawaletea ikiwa hot. Hot, hot, hot. Yeah, ya moto hii. And I saw this from the news, and so it goes like this. So someone by the name, do I have to say the name? I saw this from the news just today, and I feel it's better to share with you because the relationships are bad. Today's world, yeah, it's crazy. It's crazy, man. Because how comes you kill someone? By the way, this goes with killing matter. They had a relationship, but I will do the follow-up vizuri. But I have to say this today. The man, they were living in huko Ulaya. Mnakaa huko Ulaya, but ni wa Kenya. They belong here, Kenya. The man killed a lady. Man, ngoja niinue huyu mtoto sasa, inaonekana kama tasumbuana akiwa hapa. The man aliua lady, and when he killed a lady, he disappeared, and from huko Ulaya alikuja Kenya. Yeah? Alikuja Kenya. Mi sijui ni nini kinaendelea na relationships. I had to bring this conversation because the world is bad. Imeraruka. Imeraruka. Kabisa, imeraruka, cause why do you have to kill someone because of a relationship? Why do you have to kill someone, to take someone's life? She deserved to live, and he deserved to live. Why do you have to take someone's life? You know it's serious. It's serious. It's that serious. Cause the lady aliuawa, mtu akahepa, akakuja huku Kenya and anajienjoy tu life. Ako tu, imagine aliua akahepa, cause unajua huko Ulaya when you kill someone Maybe the judgment is hard kuliko ya huku Kenya, you know? The judgment might be hard 'cause you don't have to run 'cause umeua. Umeua. How dare you? How dare you take someone's life? Because a relationship, maybe tuseme labda haiku work, but you don't have to do that. You don't have to do that. 'Cause, sorry, sorry, sorry. Pole, pole, pole. 'Cause alikuja na akaenda kwa club, akarelax. Anakunywa tu. Anakunywa tu. I don't know, maybe kuna mwenye alinote huyu mtu anatafutwa, akamseti. You know the guy did what? Ali walk out slowly. Hey. Ali walk out slowly, akaenda pole pole, hata hakuna vitu mob, alitoka tu pole pole. Hao ni wenye wanapoteaga wakiwa hapa kwa OB. Anajifanya anaandika OB na mtu anahepa na anahepa na hiyo story inaisha. Sijui ni kaa kupakana ama ni nini kiliendelea, but mtu amekuja tu vizuri na mtu anapanda mat na anaenda na anaenda na anaenda. Sorry, kidogo sana, kidogo, kidogo. Oh, sorry. I had to go to stop the noise outside kidogo. Let's continue. Huyu mtu ali walk out tu kidogo, pole pole, hata hakukuwa na mbio at all. Hey, the world we are in. Hey, wonders. Wonders. Hey, wonders happen. Kitu tu ina happen tu vizuri. Vizuri. I know. Sijui kama writing iko poa sana, but you will comment. But I know iko different with the other videos I do. Yeah. I don't know. I don't know ni aje kunaendaendaga 'cause according to vile nilisikiza, Huyu mtu aliendaendaga aje akahepa kutoka kwenye alikuwa. You know there are protocols to be followed. Ni lazima kukuwe na zile protocol wanafollowigi, eh? Si eti una move out tu hivyo na ni place unatumia ndege. Una move aje kwa place unatumia? But we, maybe ni wenye wanakuwa trained na kuhepa. Ni wenye, maybe it's not his first time to do that. Maybe ni kitu amekuwa akizoea kufanya, maybe. I don't know, it's ni kama kuna kitu amezoea kufanya, 'cause hawezi niambia umewalk kutoka kwa country ingine, All the way, imagine, all the way you come here and just get away with it. Hey, something has to be done. 'Cause relationships are on fire. Relationship are on fire. If kama kitu ikihappen, guy, sielewi ni aje unaua mtu alafu unaenda tu hivyo. Ebu just comment. Juu according to me, huyo mtu anafaa kunini, anafaa, by the way, anafaa, unaona kwenye aliuana, anafaa tu arudishwe, akipatikana tu immediately apatikane, arudishwe tu huko kwenye aliua. Achukuliwe hatua huko. 'Cause hiyo ni hatia, hiyo ni hatia kuua. Hiyo ni hatia kuua, 'cause You don't have to kill someone because of something on a relationship. Unajua matters za relationship zinakuwa mnaongea, mnasikizana. See, killing someone is not a solution to everything. Killing someone is, it's not counted even in a solution matter ya relationship at all. You don't have to kill someone because he or she has done something bad to you. Inashangaza. Huyu mtu alihepa tu. Alikuja tu huku, alikuja tu freely. Akakuwa tu akikunywa kunywa vitu hivi. Mtu akachukua mat na akaenda. But anatafutwa, anatafutwa bado. Bado anatafutwa. Nimeshangazwa. Nimeshangazwa sana, sana. Sana. Anyway, ngoja tuache sheria ifanye kazi yake and ngoja tungoje tu, tuone what will go. By the way, nikijua tena kitu ingine nitawaambia. But thank you for your time. Thank you for tuning in. And thank you, thank you for you, for by the way, I'm so grateful. I'm grateful to have you people. You have been supportive. I really thank everyone that has subscribed to my YouTube channel. And for those who have not subscribed, please hit that subscribe button, hit that notification bell, so that anytime I do upload any video, you'll be among my first notification. And don't forget to like, because when you like, hadi unanipeaga kale kamotisha ka kufanya more videos, more videos each and every day. And don't forget to share. You are still helping me on one way or another. And still comment, comment. Yeah. So sina mengi ya kuambia. For today was nimesikia vibaya sana. Nimesikia vibaya sana cause ya hiyo kesi. Yeah. But all in all, sorry, msijali, ni aka katoto kako hapa. Sijui kanataka kuonekana ama ni nini, but yeah. Thank you so much for watching. Until next time, I have to say bye bye. I'm out.